Ile gari ambalo ulipewaga na lebo ulikuwa nalo ama ulirudisha?
Sijawahi kupewa gari na lebo.
So zile zilikuwa ni drama au?
Yeah.
Uh-huh.
Sijawahi kupewa gari na lebo. Lile gari nilipewa na bosi wangu mmoja hivi, alinipa tu kama hivyo, yeye ni mtu wa watu, ni mtu mzuri, anatoa sana, kwa kutoa vitu kama hivyo sio shida zake. Kwa baada ya hivyo bosi wangu mimi aliposti tu Snapchat na nini, alikuwa hajategemea, yani alikuwa haja expect hivyo, yani yes.
Bosi wako Nandy yani.
Kwa aliposti Insta story nadhani watu wakatengeneza tu story kama nimepewa, tukaona tu acha iwe hivyo.
Okay. Okay, kwa ile gari hukupewa na Nandy.
No, hapana.
Na ulilirudisha ama ilikuwaje? Baada ya kutoka kwa huyo bosi.
Sijawahi kupewa gari. Hapana, alinipa kabisa bosi wangu yule.
Jumla jumla.
Yes, na kadi kila kitu I have it.
Eh.
Yes.
Kwa ile Prado ilionekana unaendesha mara ya kwanza ilikuwa.
Ile ni nyingine sasa, ile nimepewa.
Ehe. Ehe.
Hata ile Prado ni nyingine. Gari yangu ya kwanza ni ile ambayo nilipewa na bosi wangu mwingine, na ile yes ni hayo.
Bado uko nayo? Kwa sasa una gari ngapi?
Ile gari yangu ndogo ninayo, na kuna hii nyingine Prado.
Na lile jingine vyetu umetupostia juzi ukasema baby nini sijui. Ili hapo tumeliona.
Yes, hivyo.
Na lenyewe umepewa pia.
Yeah.
Unajua hiyo gari kwa mtu anayeangalia anaitathmini kwa anaithaminisha kwa milioni 500, 600 au kuendelea au hata chini hapo kidogo. Amekupa jumla jumla, amekupa utumie, amekupa kwa namna gani?
Amenipa jumla jumla.
Kadi unayo?
Bado hajanipa, lakini mimi najua ni gari yangu nimeshapewa.
Natamani utupostie kadi tuamini kwamba inawezekana.
Inshallah very soon.
Umewashtua watu unavyoonekana unapewa magari ya thamani. Wewe unajiuliza ni ana kitu gani kingine anafanya mpaka magari hayo yote anapewa yeye.
Nadhani ni upendo tu. Yes, upendo.